Nimeamua basi, nimeamua kupea kila pahali.
Kweli?
Kabisa. Yaani penye unataka. Uko ready nikupee?
Eh?
Mm.
Mimi niko ready unipe.
Najua umenikasirikia. Lakini nimeamua basi, nimeamua kupea kila pahali.
Kweli?
Kabisa. Yaani penye unataka. Hmm? Ikuwe ni sitting room, ikuwe ni bedroom, ikuwe ni kitchen.
Eh? Sure.
Kabisa.
Kwa sasa ndio umegundua hiyo ni haki yangu, eh?
Aki nimegundua.
Kusema ukifanya hivyo utanifurahisha.
Mm? Ni haki yako. Mm.
Unasema hata kama nimesimama.
Uko umesimama, uko umekaa, name it.
Eh. Eh. Kweli.
Kabisa.
Hata sitting room.
Unajua maana ya kila pahali.
Mm.
Yaani everywhere.
Wacha nikwambie.
Mm.
Unajua mimi tangu nikuwe kwa hii nyumba nilikuwa najua wewe hiyo mambo unaweza fanya.
Mm.
Lakini hii kitu yenye inakuharibu ni hizi mishene mishene zenye wamama wenye mnatembea nao kwa barabara. Kwanza juzi nimemuona mkiwa na genge fulani hapa kwa hii barabara mkitembea tembea. Jua zitakutuharibia ndoa.
Ah, wewe achana na maneno mingi, achana na hizo.
Sasa vile umesema utakuwa unanipea kila mahali, si kitchen, si sitting room.
Mm. Imagine.
So unajua yangu ni ile G3.
Ai kabisa.
Ikitoa risasi moja huwa.
Mm.
Alafu nduru inasikika.
Ai Baba Junior wewe.
Alafu isikuwe nduru ya paka majirani wasikie ni ile yetu ya pale bedroom.
Yetu tu kabisa, naelewa kabisa.
Ni kweli kama unaelewa hapo meli, mimi kweli umenipendeza.
Mm.
So sijui tuanzie, manake bado sasa niko na moto.
Mm.
Tuanzie hapa bedroom ama wapi?
Ah, we tulia. Mm. Ndio nikupee, eh? Vile unaitakanga. Eh?
Mhm.
Lazima unipee maneno matamu, yani sweet words.
Kweli?
Mm.
Ai we Mama Junior nao unapenda maneno matamu.
Si ndio, si ni lazima.
Na unajua mimi ndio baba yao kwa hayo maneno matamu.
Eh. Eh.
Kutoa nyoka pangoni.
Ha. Ukweli?
Kabisa.
Ah. Haya, hebu anza nisikie.
Sijui nikufananishe na nini?
Mm.
Oh, lakini wacha nitumie toothbrush.
Toothbrush.
Yeah.
Mm.
Unajua, unaona ile toothbrush? Watu wanaichukulia hivyo hivyo lakini ni kitu cha maana sana maishani mwetu. Unaona?
Mm. Mm.
So wewe naweza kufananisha na a toothbrush. You know, you as my toothbrush, eh?
Mm.
I will just use you only and I will never allow somebody to touch you.
Hey.
Sitakubali mtu yote akuguze. Itakuwa wewe na wewe peke yako.
Hey, Baba Junior.
Hiyo ikaje?
Eh?
Hiyo imefika.
Mhm. Mhm. Iko sawa.
Next.
Mm.
Unaona wewe kama toothbrush, eh?
Mm.
Mimi nitakuwa nahakikisha uko clean. Alafu nimekuweka mahali safe. Hakuna kitu hata jamu inaweza kufikia. How is that?
Eh, na kumbe umeivia hizi vitu.
Mimi ndio ile msee.
Na mbona uniambiangi hizo vitu kila mara wewe?
Manake wewe hutaki kunipea.
Hmm?
Unajua mimi ni yule vile nimekuambia nduru.
Mm. Uko ready nikupee?
Niko ready unipee, kwani unafikiria ni hata Marsai iko tayari?
Eh.
Hapo kule ndani nasikia temperature. Twende unipee. Twende unipee hii maneno tumalize malize haraka.
Twende nikupee. Goja. Nikuulize. Kwani unafikiria tunaongelea nini?
Si tunaongelea masuala ya bibi na bwana kule bedroom, kwani wewe ulikuwa tunaongelea nini?
Ai, mi namaanisha salamu. Hmm? Namaanisha salamu. Sababu unaweza kupatia kila pahali salamu, ikuwe ni salamu ya jikoni, ikuwe ni salamu ya bedroom, ikuwe ni salamu ya kitchen, yote nitakupatia. Eh? Nini tena?
Umetaja tena ndio umefika kwa mambo ya salamu?
Kwani wako nafikiria naongelea nini Baba Junior?
Sasa nikuulizaje?
Eh? Naweza kupea kila mahali.
Sasa Yaani Mama Junior univalie hivi mpaka naona kule ndani kuna sisimiko, kuna waka moto, alafu unaniambia mambo ya salamu.
Eh. Ah, we na wewe.
Hadi salamu utanipatia bathroom.
Na si ndio hiyo ni kitu nafanya willingly. Penye unataka, eh? Penye unataka hata ikuwe ni kwa choo, niko willing. Eh?
We Mama Junior, naona umeanza kucheza na hisia zangu.
Eh?
Kwa hivyo mimi nilikutoa kule kwenu, ukuja kwa hii nyumba ukuwe ukinipatia salamu.
Hapana Baba Junior. Hmm? Hizi maneno zingine sasa zimetokea wapi? Seriously.
Alafu nikuulizaje, hiyo salamu hiyo itatupatia watoto kwa hii nyumba?
Ah ah. Sasa wewe tena hizi ni gani umeanza?
Si ndio naongelea ndio masuala ya bibi na bwana.
Hapana. We basi ulikuwa dunia yako, mimi sikuwa huko.
Kwa hivyo umekataa kabisa, umefunga.
Mimi nilikuwa naongelea salamu.
Nakuuliza hivi, umekataa kabisa, umefunga, unipei?
Ah, we Baba Junior we na eh.
Sasa sikiza. Kwa ile party yenye nilikuwa nakwambia ya toothbrush, naona kuna kitu yenye nimesahau.
Ah, hiyo. Hebu niambie.
Na sidhani hii kama utafurahia. Unaona katika hiyo part ya toothbrush. Nimeona nitakuwa nakubadilisha baada ya miezi 3. Mwendazimu wewe.
Ati?
Ai.
Baba Junior amesema aje? Ati miezi ngapi? Eh? Mshindo kini Baba